E bwana, umepita tangia Watanzania na ulimwengu wote wapokee taarifa za kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania, yaani Jemedari Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki mwezi Machi tarehe 17 mwaka huu wa 2021. Kumeibuka maswali mengi miongoni mwa watu wakijiuliza ni nini kimemuua rais huyu ambaye alikuwa ni mtetezi wa watu wanyonge na ambaye watu wengi walimpenda na hata kutamani aongoze milele. Kinachowauma watu wengi ni kwamba waliokuwa maskini walikuwa washaanza kuenjoy maisha na kuishi kama peponi kutokana na uongozi uliotukuka wa shujaa huyu. Je, unajua kilichomuua Magufuli? Hiki hapa ndicho kilichomuua Dr. Magufuli mapema kabla hajatimiza ndoto zake za kuipeleka Tanzania kwenye level za uchumi wa kwanza. Hakika kizuri hakidumu. Ona hii video hapa.
Tapata na wachumba hapa. Kaa hapo unywe na kahawa hapo. Wape bana wanaokunywa kahawa na tangawizi. Ni shilingi ngapi kikombe kimoja? Ah, 500. Haya, wewe wape tunywe halafu. Niongeze tangawizi bana. Mbona hujazi?
Sasa mheshimiwa, tunaogopa vidole vitaungua.
Ah, wewe hujazi bana, mimi ni wa kijijini. Alhaji wewe unywe. Wewe nenda ukavisuuze tu. Nenda ukavisuuze. Wewe usiuze na mali tena. Fanya haraka bana. Mwisho watajaa watu hapa na mimi sitaki wajae. Marahaba, ujambo? Haya. Ngema. Kamroa chatu mwaongera. Mzee, karibu kahawa hapa. Karibu unywe kahawa. Unywe kahawa, mama si yupo. Hebu mpe mzee kahawa hapo au tangawizi. Haya, mpe tangawizi mzee. Kaa hapo mzee, karibu hapo. Karibu chini baba, kamroba chasu. Leta kombe kitu. Ngoja nichukue mawili na hapa nichukue mawili. Mawili wewe. Haya, nachukua mawili. Ndio. Haya, mwache ngoja nichukue basi. Haya, na wewe nachukua. Uremo ama maji. Shilingi ngapi?
Hapo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alichangamana na wananchi maskini na kuishi nao hata kunywa nao kahawa kama ulivyojionea. Ni rais gani anaweza kukaa kwenye mabenchi vijiweni na kunywa kahawa na raia wake namna hii? Watu husema kizuri hakidumu. Nami ninasadiki kweli kizuri hakidumu. Angalia hii video hapa.
Leta moja bana. Haya, mwachie tu, mwachie aje tu bana. Unauza bei gani bana? 500 hindi moja. Hapana, kaka hiyo hapana. Haya, mmoja 100. Haya magumu bana. Yapi ambayo ni laini? Hayajaiva vizuri, tunamuona meupe hayo. Hebu njoo wewe. Siku hizi umenenepa hivi. Mimi nachukua haya haya. Shilingi ngapi? 1000. Haya. Nirudishie chenji yangu bana. Ah, fadha nirudishie chenji yangu. Ah, wewe usiitamani bana. Haya, chukua mahindi na wengine wale huko kwenye magari. Anza kujumulisha kwenye magari huku na wapa na maskari wangu. Haya, na wewe leta mahindi yako binti. Nishikie hapa usiache. Amjambo lakini ndugu zangu. Shida gani kubwa kabisa hapa? Hebu mniambie. Haya, mmoja azungumze. Mama zungumza wewe. Haya, ongea.
Mwenye kofia ongee. Haya mama, ongea ongea mama. Chukua maiki hapo ongee. Tusikilizane basi ndugu zangu, mimi nimesimama nimewapenda. Leta muhindi wangu bana.
Baba Magufuli.
Kanari. We Kanari, leta muhindi wangu.
Baba nisikilize, Baba Magufuli huku.
Nakusikiliza huko nakula. Zungumza basi mama.
Baba, sisi tunataka kutanuliwa barabara hapa, tumekaa pafinyu sana, biashara hatufanyi kwa raha. Tunahitaji kutanuliwa barabara, tufanye biashara kwa raha, kwa kujinafasi. Baba, tunafanya biashara tujinafasi.
Unataka kupanuliwa?
Tupanuliwe. Baba Magufuli.
Endelea. Kwa hiyo hapa ni kupanuliwa.
Baba Magufuli.
Mnataka kupanuliwa sehemu gani? Mahindi nayo matamu mno jamani. Ngoja ni hili shamba ni la nani? Twende taratibu basi mama. Likipanuliwa hili shamba si ni shamba la mtu. Sasa ninyi mnataka mpanuliwe wapi? Mama, hebu eleza unataka kupanuliwa wapi?
Baba, sisi tunataka kupanuliwa huko kwenye hilo shamba huko la Bi Salimu huko.
Na yeye Bi Salim anakubali?
Kama ulivyoona, nabii huyo aliyeletwa kwa Watanzania hapa alikuwa anafurahi na wananchi na kuwaungisha mahindi ya kuchoma, huku akipiga nao stori mbili tatu bila kujikweza wala kujiinua. Wananchi walifurahi na wengine kueleza kero zao za kutaka kupanuliwa. Wahenga unena, mtu mwema hadumu, nami ninakiri ni kweli chema hakidumu. Embo angalia hii video tena hapa.
Haya, basi ngoja nichukue haya mapapai tuyale na wenzangu hapa. Sasa bei gani mapapai? Wewe jumulisha mama, mimi ninunue haya mapapai. Sina mimi nakuunga mkono. Tena wewe muhehe. Ah, tena mke wangu, watu wa Tanga ndio wangu. Haya, kwa hiyo hapa ni shilingi ngapi? Kwa hiyo hapa ni shilingi ngapi? 22. Ehe. Na hizi ndizi hizi 250. Na hizi shilingi 250. Kwa hiyo 2,300, si ndio? Kwa hiyo 23,000, si ndio? Haya, mimi nakununulia mama. Au hutaki kuchukua hela yangu? Basi nakupa 30,000 kabisa. Hii hapa. Nauli sina, nenda ukalime. Wangapi hapa tusaidiane kula haya mapapai? Nyie sogeni hapa, mimi nakupa papai. Nauli nenda ukafanye. Sina cha nauli. Jamani, tuje tugawane mapapai hapa. Hebu sogea hapa. Chukue. Mwache tu achukue papai. Tena nafanya kazi hili hapa. Mwingine njoo hapa na mimi si tuna au hamtaki jamani. Njoo. Na mama hili hapa. Haya. Na wewe kagawe. Sasa sogea mpishe. Haya, chukue hapa. Haya, iko wapi hii hapa? Haya, mpite huyo mama. Haya, hii hapa. Bwana, naomba nipige picha kumbukumbu na papai langu.
Kama ulivyojionea hapa, Jemedari Magufuli hapo ameonekana akiwagaia watu matunda. Kamuungisha mama huyu na kisha kuwagaia watu ili wale. Alionyesha kwa vitendo kuunga mkono ujasiriamali. Alionyesha kwa vitendo ukweli na uhalisia wa sera yake ya kuwainua wananchi wanyonge. Waswahili wanasema kizuri hakidumu, na hakika kweli hakidumu. Embu tumuone tena hapa.
Wewe madafu shilingi ngapi hayo? Eh? Sogea basi hapa rafiki yangu. Haya, madafu yako mangapi? Eh? Yako 40. Kila dafu hela ngapi? 1000. Wewe hapo 40,000. Nikinunua na mimi unaniruhusu? Basi mimi ngoja nichukue basi bwana. Marahaba, mjambo. Basi na mimi nachukua haya madafu yote, alafu tiana hapa hapa. Haya, 40,000 hii hapa. Sawa bwana. Haya, kata sasa tuanze kuyagawia hapa. Haya. Na mimi nikatie basi rafiki yangu. Haya, na mimi hili nalinywa hapa hapa.
Niko kazini rafiki yangu.
Amenipa maiki mimi.
Jamani, asanteni sana.
Amenipa maiki mimi. Ameniomba maiki.
Ah, mumwache, mumwache, mumwache. Jamani, asanteni sana.
Ni wapi uliwahi kuona rais anawaungisha watu madafu barabarani na kunywa mbele yao bila kujikweza? Hakika huyo alikuwa ni rais wa watu wanyonge na watu wa chini. Watu wengi walifurahi sana kuwa naye, kwani walimuona kama mwenzao na kiongozi wao wa kweli. Angekuwa rais mwingine angejifungia Ikulu na kula raha tu. Yeye alitoka na kuamua kuwatia moyo wananchi maskini. Hakika kizuri hakidumu.